Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema Radio Jambo, mimi ni Austin Rakutsi Mangeti ambaye anasema na miaka 29 kutoka Mumias. Nataka munipatanishe na mchumba wangu anaitwa Jeslyn ambaye ana miaka 22 na anasema tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka moja na tulikuwa tumepanga tufunge ndoa mwezi ujao wa Disemba. Hatukukosana ila ni shida yetu ilikuwa miscommunication wakati ambapo nilikuja kazi huko Nairobi kama dereva wa school bus, na yeye akafikiria ati nimeenda kwa mwanamke mwingine. Nataka kumpa hakikisho kuwa tutaenda kwao Meru ndio niweze kujitambulisha kwa wazazi wake, na akanipatia phone number. Okay. Anaitwa Austin. Austin ana miaka 29 na anataka huyu mchumba wa miaka 22. Si vibaya, hakuna makosa hata kidogo, lakini hapa Radio Jambo tumekuwa tukionya vijana, tafadhali. Kuna uwezekano labda unaweza pata msichana wa miaka 22 ambao tayari labda amekomaa. Kuna uwezekano, kuna uwezekano.
Amemachua.
Lakini generally hii miaka huwa bado hawajakomaa vilivyo ama hawajapitia ile maisha ya ujana ambayo itachangia au kukomaa kuingia kwa ndoa. Lakini si ati kwamba tunakukataza, hapana. Tunaizungumzia tu na huwa tunaeleza pale. Msichana wa 21, 22 hata hajamalizana na TikTok, Bado atakuwa na dance dance pale kwa TikTok.
Gidi, lakini kuna wengine they are mature at that age.
Ndio maana nimesema sio wote, lakini generally bwana Mle, ndio maana nimesema sio wote.
Okay. Yes.
Ukiingia kwa TikTok sasa unaona hao ndio wanafanya dance dance, wao ndio wanafanya challenge challenge pale.
Challenge.
Huyu ako tayari kuingia kwa ndoa kweli?
Anaweza kuwa tayari. She can be one of the mature ones maybe.
Anyway, kwa hivyo wacha tumpigie huyu bwana Austin tusikie yasemaje na tuone kama ataweza kupatana
Please enter your password, followed by the pound key.
na huyu mpenzi wake ili tuone kama wataweza kupatana. Sababu anasema tayari anamshuku vile ameenda kazi na anataka kumpatia hakikisho kwamba yeye bado yuko na yeye.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Austin, shika simu yetu.
Hello.
Austin vipi?
Poa poa.
Nimeona hii message yako unasema Jeslyn ni kama nakushuku ama namna gani?
Josephine huyo kama ananishuku, nilikuja kazi Nairobi na nikamwacha Kakamega, anafanya supermarket Kakamega hapo. Sasa yeye ananishuku ati nilikuja Nairobi nilimwacha huko, sijui ndio anatembea na wasichana. Unajua sisi ndio dereva tunajulikana tu hivyo. Sasa yeye ananishuku, nilimwambia ndio dereva iko hivyo, lakini si wote. Mimi ni Austin kutoka Mumias.
Na hii kazi hebu ongea kwa sauti, ongea kwa sauti eti?
Nasema ananishuku vile nilimwacha Kakamega, anafanya supermarket Kakamega. Sasa ananishuku ati vile nilikuja kazi huku Nairobi natembea na wanawake. Sasa nilikuwa nataka kumpatia msimamo. Sina wanawake, ni yeye tu. Hata nilikuwa nimepanga December naenda kwao Meru.
Oh, anatoka maeneo ya Meru eh?
Anatoka maoneo Meru, lakini mimi natoka Mumias.
Okay, kwa hivyo ulikuwa umepanga kwamba hii Disemba unaenda kwao.
Nilikuwa nimepanga kwamba hii December tunaenda naye kwao.
Ujitambulishe kwanza alafu mambo ya harusi nao mtapanga baadaye.
Hayo itakuja baadaye, ilikuwa tu ila kijitambulisho ni kesi tukaanza kuishi na yeye, isikuwe kama inakuanga ati mimi sikuenda kwa kina bibi kujitambulisha, ndio tena inakuanga ambayo uko mbele.
Hiyo ni kweli. Na hizo mipango bado ziko ama umebadilisha?
Siko ingekuwa kama nimebadilisha singetuma ujumbe kwa Radio Jambo imesaidia kumpatia msimamo ni ukweli.
Kwa hivyo
Nimeamua ni Kenya
unapanga kwenda Meru lini? Disemba tarehe ngapi?
Nilikuwa napanga kwenda Meru hii December tarehe 27.
Tarehe 27 baada ya Christmas eh?
Baada ya Christmas.
Oh, okay. Na mwanadada naye anasemaje? Mnaongea sasa hivi? Mnaongea?
Hata saa hii ameniflash na ile tu yenye umeshanipigia. Nilikuwa nataka kumpigia simu nikaona namba nyingine ikanipigia. Hata nilikuwa nadhani yeye ameniflash tu saa hii.
Okay, kwa hivyo si ati amekasirika, ni vile tu Amekuwa akikushuku tu vile ulipata hii kazi.
Hiyo tu nikimwambia anasema ati dereva wanajua, watu wanajua story yao, sijui ni mbaya, ni sijui kitu mingi, hata najua hata wewe unaelewa vile ndio majina ya dereva vile inakuwa, lakini sio wote.
Lakini wewe ni dereva wa basi. Wale ambao huwa wanashukiwa sana ni wale wa masafa marefu. Lakini basi utapata muda gani wa kuenda hizo shughuli zako na mambo kama
Mimi si wa basi, mimi ni dereva wa gari Uber.
Oh, wewe ni dereva wa Uber.
Mimi ni wa Uber.
Uber sasa hao sasa hao wa nini wa Uber na Bolt. Wa Uber na Bolt nao ninasikia ni hatari. Ni story tu huwa nasikia.
Hata kitu hata kunichomea sasa ukisema hivyo sasa.
Sikuchomei ndugu yangu. Mimi nasema tu kulingana na vile huwa nasikia.
Historia.
Si historia, vile huwa inaandikwa kwenye mtandao.
Okay.
Kwamba huenda mnakuanga na mambo yenu hapa na pale ndugu yangu. Waza kama mnabeba hawa warembo ambao wanasema hawana pesa. Ishe kufanyikia?
Hapana, ndio inakuanga hivyo, lakini wewe mwenyewe unajicontrol. Unajua vile unajicontrol, unajua kitu na kitu unaona. Ukuwa dereva uone gari kama ina control, jua wewe hiyo na accident direct. Ukikuwa dereva uone gari na control. Sasa wewe ukuwa dereva si ati kila mwanamke atakuwa wako.
Okay, hiyo ni kweli kabisa. Kwa hivyo lazima uwe na self control, si ndio?
Lazima ukuwe na self control. Ukiona dereva, uko dereva unaona gari imeanza control, jua ndio na accident, hata kama umebeba mizigo ama watu, jua ndio gari inakuangusha. Jua hakuna siku gari ita control driver, driver mwenye ana control gari.
Haya. Kwa hivyo wacha tumpigie Jeslyn, umpatie hakikisho kwamba bado nampenda na bado na mipango ya kwenda kwao kujitambulisha huko maeneo ya Meru, sawa?
Ndio.
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Okay. Kwa sasa ningependa tuendelee na patanisho. Ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani yule? Okay, anaitwa Jeslyn, eh? Kwa hivyo ningependa tumpigie Jeslyn
Please enter your password.
ili waweze kupatana na
Austin.
Thank you.
bwana Austin ambaye anasema yeye amekuja kazi hapa Nairobi, kazi ya uteksi.
Hello.
Jeslyn,
Eh,
habari ya leo?
poa sana.
Kwani ushajua ni nani amekupigia simu?
Najua bado.
Hujajua?
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh,
Unajua Radio Jambo?
eh,
Okay. Kuna mtu ameweka radio hapo kando. Austin, zima radio tafadhali. Sasa Jeslyn,
eh.
ni Austin ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alihamia hapa Nairobi na akakuacha kule nyumbani,
Mm, mm, mm,
lakini anasema ni kama umekuwa ukimshuku na hii kazi yake mpya ya udereva.
mm. Eh,
Kwa hivyo anasema angependa kukupatia assurance kwamba yeye ana mahusiano yote ya kando na angeomba kwamba uweze kumpatia uhakika kwamba bado anakupenda.
mm, mm, mm. Aha.
Lakini Austin, tafadhali zima radio hapo kando.
Yes.
Zima radio, inatusumbua tafadhali.
Siko kwa radio.
Lakini tunaisikia inatusumbua sana.
Nilikuwa nimeweka loudspeaker.
Toa loudspeaker tafadhali. Toa loudspeaker.
Nimeshatoa.
Toa.
Nimetoa.
Haya, ongea na Jeslyn yuko hapa kwa line.
Hello Jeslyn.
Hello.
Mambo. Mamkaji.
Hey, mbona tukusikii Jeslyn?
Ongea sauti ya juu, sikusikia ndio nakusikilia kwa umbali.
Hatukusikii.
Kwani wewe ni mgonjwa?
Jeslyn.
Yes.
Weka simu karibu na mdomo na utoe speaker. Umeweka speaker?
Pana.
Haya, weka simu karibu na mdomo ili tukusikie vizuri. Haya, Bwana Austin ongea.
Hello.
Hello. Eh,
Jeslyn sasa.
poa.
Habari ya masiku.
Nzuri labda ya kwako.
Hata mimi nimeamua tu kitu na Ghost wasikie tu, nimeamua tu leo ikuwe kwangu na wewe.
Mhm.
Si ati nakuchezea ama si ati vile nilikuja kazi huku Ndare huko Nairobi ati nilikuja shughuli ya wasichana au nini, na niambia hata saa hii Asubuhi wameniflash kwa simu na kidogo nikupigia, lakini sasa kitu na Ghost akanipigia simu. Sasa nikashinda vile nitapiga simu.
Mm.
Ama wewe msimamo wako iko aje?
Mimi nakupenda tu, lakini sasa saa zingine unanyamazanga sana, nashinda shida nini?
Ongea na sauti ya juu, ndio naongelea kwa umbali kama mwenye kwa shimo, sijui ni mgonjwa siku ile. Jaribu kuweka simu kwa mdomo.
Nasema
Hapo nakusikia.
nasema shida yako unanyamazanga sana.
Si kunyamaza, sina saa ingine nakupigia simu, saa ingine nakutumia text na kujulia hai kwa text saa ingine. Nataka tu uelewe vile nilikuambia.
Mm.
Mimi sina story mingi.
Mm. Sawa, nakuelewanga lakini usinyamazenge sana.
Sawa basi, kama na hapo inaleta shida nitajaribu ni control mwenyewe ama nibadilike mwenyewe.
Mm. Sawa, hapo ndo kuna kuanga na shida, lakini mimi sina shida na wewe, mimi bado nakupenda.
Ati
Nasema mi sina shida na wewe, hapo ndo kuna kuanga na shida kunyamaza sana, lakini mi bado nakupenda.
hata mimi bado nakupenda. Hata hii wiki naweza kuja huko nyumbani juu hiyo matangi iko nyumbani, hiyo nitaka nikuje huko, naweza kupitia hapo Kakamega nikuje huko nyumbani.
Mm.
Unasikia hata wanatoa kesho, wanafika Saturday. Sasa naweza kuja leo, alafu nipitie hapo ni tuone vile itakuwa.
We Austin, utaweza ama unaenda?
Yes.
Unajua lazima upatie mke wako assurance. Are you traveling? Una travel ama naweza? Unajua ukisema naweza unaweka inakuwa 50-50. Kwa hivyo unaenda ama uendi?
Nitakuja, nitaenda.
Okay, kwa hivyo Jeslyn akungojee hii hapo kesho.
Hadi
Akungojee kesho ama Friday.
Tata usiku, alafu kesho ndo nitamkujia penye yako.
Kwa hivyo unamwendea kesho.
Nitamwendea kesho Jumatano huko nyumbani, lazima nikuwe ni ya familia.
Haya, Jeslyn pia anasema unakawia sana kuongea na yeye.
Mm.
Eh? Wewe umeingia.
Hiyo ni ukweli Gidi. Hiyo ni ukweli, nimeitika hata nimeongea akisikia, hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo utarekebisha hiyo pia?
Nitarekebisha kwa sababu hiyo yenye napatia yes ni stress ati mimi simpigiangi simu mara situmangi message.
Kwa hivyo Austin utakuwa unamwongelesha baada ya muda gani?
Nitakuwa nitamuongelesha baada ya 2 hours, 3 hours.
Every 2 hours.
Nitakuwa namuongelesha kwa simu.
Haya, Jeslyn.
Eh.
Hiyo simu yako iko na saa, si ndio?
Eh.
Haya, every 2 hours utakuwa unaangalia.
Mm.
Ikifika tu saa ni saa ngapi? Saa ni 8:56. Ikifika tu 9:56.
Mm.
Hiyo karibu na saa 4 unaangalia kama
Eh?
Eh.
nakupigia.
Hiyo ni 1 hour Gidi, 2 hours ijaisha bana.
Okay, kwa hivyo ni 2 hours, si 1 hour.
Yes.
Haya, kwa hivyo hiyo ni 10:52. Dakika 2 ifike saa 5.
Mm.
Angalia kama nakupigia simu.
Eh.
Alafu baada ya muda gani tena bwana Mle?
Ni sawa.
After shapigwa 2 hours, maybe 4 hours again.
No, kwani wewe ndio unawaamulia? Hao ndio wamesema. Austin ndiye amesema.
Hapana, naona hello.
After
Unaona?
Mm.
Sema Austin.
Ghost Gidi yenye Ghost anasema hiyo ni unajua saa ingine za mimi ni mwanaume naweza kuwa kama niko busy hata 4 hours tena niko tu at least tena.
Aya. Wewe unajua Austin, wewe ndio ulisema hivyo. Kwa hivyo wewe sema ile ambayo uko comfortable nayo. Utakuwa unampigia baada ya muda gani?
Nitakuwa nampigia kuanzia 4 hours kurudi chini, nitakuwa nampigia simu. Kumpigia simu nitakuwa nampigia.
After every 4 hours, eh?
Juu saa ingine naweza kuwa busy kidogo, pengine ni flash niko busy, ama pengine ni flash sina credit hiyo time, itabidi nimbaie credit kwa M-Pesa ama kama kwa duka nimpigie.
Okay. Ni sawa, ni sawa.
Sasa unajua tena hiyo.
Ni sawa Austin. Tunajaribu kuangalia tu approximately after every 4 hours. Hiyo ni sawa.
Hiyo ni saa hiyo tu inakuwa inaleta shida ati simpigiangi simu.
Kwa hivyo ukikosa kupiga hata na 1 hour si shida, lakini averagely within 4 hours, labda masaa 5 hivi, lakini ikuwe 4 hours hivi, si ndio?
Naweza ndio naweza Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Kwa hivyo Jocelyn, sasa utakuwa unapigiwa simu baada ya kila masaa 4 hivi. Hiyo ni sawa Jocelyn?
Sawa.
Umeridhika na hiyo?
Nimeridhika, lakini aseme na atende.
Aseme na atende. Umesikia bwana Austin?
Nasikia yenye anasema.
Amesema useme na utende. Kwa hivyo Jocelyn, ikiwa atakupigia kama vile amepromise hapa Radio Jambo, tutumie SMS, tutamfuatilia.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya, Austin, maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho, ambia mpenzi wako maneno matamu tafadhali.
Yes.
Matamu.
Hadi?
Maneno ya mwisho matamu ndugu yangu. Hii ni patanisho.
Jocelyn. Hello.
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 Anakusikia.
Jocelyn.
Hello.
Anakusikia, zungumza bwana Austin. Anakusikia.
Nakupenda sana kwa maisha yangu, naomba tuishi tu, Mungu akujalie huko mbeleni. Sina maneno mengine.
Sawa.
Haya, Jocelyn, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, mwambie maneno ya mwisho.
Hello, sweetheart. Hello.
Hello, nakusikia mama.
Mimi nakupenda sana. Wewe ndio kipenzi cha moyo wangu. So kila kitu umesema umake na isikuwe mchezo. Juu mimi bado nakupenda. Mi nakupenda sana.
Unanipenda kama nini?
Nakupenda tu na moyo wangu wote.
Hapana, wewe niambie tu, kwani kwa hii dunia hakuna kitu yenye napenda yenye naweza kusema ati Austin nakupenda kama kitu fulani.
Wewe Austin, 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 wacha mchezo wewe Austin.
Yes.
Wacha mchezo. Unajua nakuonea 18 wewe Austin.
Yes.
Austin, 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 Austin.
Nakusikia.
Unajua mpaka unaanza kushuku wewe labda ni kamkora wa hii town ndugu yangu. Eh? Vile unapeleka huyu mwanadada mbio. Eh? Wewe bona huko mwambie unampenda kama nini? Bona wewe yeye ndio unataka kuambia na kupenda kama nini? Eh? Austin,
Nakusikia, nakusikia.
kuwa serious ndugu yangu eh?
Niko serious na hii maisha Gidi, niko serious. Unajua hii maisha ni ngumu. Sasa mimi siwezi kukaa peke yangu, lazima mpaka nikuwe na wife.
Basi usimpeleke mbio vile unataka kumpeleka mbio. Sawa?
Ndio.
Haya, asanteni sana, uwe na siku njema. Huyu Austin.